ZumaridiNews TV.
Lakini tunaendelea na ratiba iliyoko mbele yetu, ninakwenda kumwinua Mfalme Zumaridi. Makofi na vigelegele.
Makofi kwa Mfalme Zumaridi hapo.
Makofi kwa Mfalme Zumaridi. Amen. Mjomba anasema shangwe jamani.
Yeme.
Nimepokea vitu vikubwa sana kwa ajili ya mshahara. Mlichokibeba mnakijua? Eh? Ungekuwa unakijua ungeshangilia sana. Shangilia tena. Tubarikiwe na mfalme. Naomba tukae. Naomba tukae na Mungu atubariki. Basi watumishi wa Mungu, nami Mfalme Zumaridi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa neema yake upendeleo kunipa kibali cha kusimama mbele zenu, lakini pia na mbele za Mungu. Dhumuni la sherehe hii iliyoko mbele yetu kwa siku ya leo ni sherehe ya kumshukuru Mungu kwa mapito yote aliyonipitisha Mungu wa Zumaridi, kwa majaribu yote ambayo nimeyapitia. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Majaribu yote ambayo nimeyapitia, kwa misukosuko yote ambayo nimepitia. Ni muda mrefu sana ambao napita misukosuko, lakini dhumuni la sherehe yetu ni kumshukuru Mungu. Takriban mwaka mzima nimekuwa gerezani, lakini siku ya leo takriban miezi 4 sasa niko huru, niko nje, hata naweza kushangilia na wafuasi wangu, naweza kushangilia hata na wageni waalikwa, lakini sikuweza kipindi kile nimeshikiliwa. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa sherehe yetu kubwa ya leo ni sherehe ya kumshukuru Mungu, lakini pia kutoa historia kidogo kadiri Mungu atakavyotuwezesha kwa kipindi kizima cha mwaka 2022, lakini pia mpaka 2023 mwezi wa pili nikawa huru kama nyinyi jinsi mlivyo, nikawa raia huru. Ainuliwe mfalme. Kwa hiyo niko mbele zenu wa Tanzania, lakini pia niko mbele zenu na dunia nzima kwa ujumla, kwa sababu kuu moja. Niko mbele za Watanzania na mbele za dunia sababu ya kumshukuru Mungu kwa mapito magumu, lakini Mungu aliyeumba mbingu na nchi akaniwezesha, akanipitisha hata sasa niko nje. Mfalme Zumaridi, si kwa nguvu zangu wala si kwa akili zangu, bali ni kwa neema ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Leo ninafurahi nikiwa na watoto wangu wa kiroho. Amina. Watoto wangu ambao walinipigania kwa kiwango kikubwa sana nikiwa magereza, walinitetea, walinipigania, walilia, waliomboleza, waliumia, hawakulala, walikesha, wanamtafakari baba yao Mfalme Zumaridi. Walikuwa na maumivu makali sana kipindi kizima cha mwaka mzima ambacho nilikuwa kizuizini. Watoto wangu hao ambao wako mahali hapa, ambao leo imewapendeza kumpongeza baba yao kwa kipindi kigumu chote ambacho nimekipita takriban mwaka mmoja nikiwa kizuizini.
Kwa hiyo siku njema leo, kusudi na zumuni, mtoto wangu wamejipiga piga pale walipofikia, wakaamua wafanye sherehe ya kumshukuru Mungu, wamfanyie baba yao kipenzi aliyewapenda sana, aliyewatetea katika magumu, katika mapito magumu, aliyewatenga na mauti, aliyewatenga na ajali, aliyewatenga na magonjwa, aliyewatenga kuwa msukule, aliyewatenga na adha mbalimbali za katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni vipenzi vyangu, lakini pia ni watoto wangu wa kiroho, lakini pia mimi naona kama ni rafiki zangu wa kweli. Mimi ni baba wa kiroho wa watumishi wote waliotuzunguka mahali hapa, wengine hawajafika mahali hapa, watafika jioni, lakini pia ni marafiki zangu. Hawa ni sawa na mapacha, tuko pacha. Amen. Pacha siku zote huwa hawaachani, tena hasa pacha mfuko mmoja. Mimi na wafuasi wangu ni pacha wa mfuko mmoja. Na ndio maana nilipo
Tupo.
ni mapacha wa mfuko
Moja.
Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa mapacha wangu? Tuko sawa sawa mapacha wangu? Hawa ni watu wanasema hawa watu wamenyweshwa maji ya maiti, never. Wamemuona Mungu ambaye hawakuwahi kukutana naye. Amen. Wamekutana na Mungu ndani ya kifua cha mwanadamu, ambaye Mungu huyo katika maisha yao tangu watoke katika matumbo yao hawajawahi kushuhudia mambo walioshuhudia leo kwa mfalme Zumaridi.
Amen.
Asante, asante, asante. Asante, asante.
Amen. Asante sana mapacha wangu, asante sana pacha. Lazima tutendee haki ukumbi wa Malaika. Ndivyo ilivyo. Walifikiri wametukomesha, kumbe tumewakomesha.
Baba,
Tutulie, tutulie watumishi.
nimesema ya kwamba mambo ambayo wanayashuhudia kwa mfalme hata wamekuwa pacha ufuko moja, ni mambo ambayo hawajawahi kukutana nayo katika maisha yao tangu wametoka katika matumbo ya mama zao. Waliokutana nayo ni utapeli tu. Amina, watumishi wa Mungu. Hivyo sasa hawana budi siku ya leo kumfanyia sherehe baba yao kipenzi aliyewatoa kuzimu, aliyewatolea magonjwa, aliyewatolea mikosi, aliyewatolea laana, aliyewatolea mizimu ya kichawi, aliyewatolea mizimu ya kiganga, aliyewatolea tabia za kidunia, aliyewavunjia madeni. Leo wamekutana katika ukumbi wa Malaika Resort kwa habari ya kumpongeza Mfalme Zumaridi, King of Kings. Basi siku ya leo ni siku ya kwenda kutoa historia fupi ya mwaka mzima ambayo nimepitia tangu nilipokuwa katika kizuizi.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.